Shukran sana na karibu kwa taarifa za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Watu watano ambao walikuwa wakitoka mazishi wamepoteza maisha yao katika ajali ya barabarani huko Shangia kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Ajali ilitokea wakati gari lililokuwa likisafirisha waombolezaji lilipogongana na trela ya mafuta iliyokuwa ikielekea Mariakani. Watu wawili walifariki papo hapo na wengine watatu walipoteza maisha yao walipokuwa wakipelekwa katika hospitali ya Mariakani. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kaloleni, Ezekiel Chepkwony, watu waliojeruhiwa walilazwa katika hospitali ya Mariakani huku maiti wakisafirishwa hadi makafani ya hospitali ya rufaa ya Coast General. Kwingineko, bunge la kitaifa limefungua sura mpya ya mswada wa marekebisho ya katiba ya Kenya ya mwaka 2020 baada ya wabunge kupiga kura kwa wingi kuunga mkono mchakato huo. Kikao hicho moto kilifichua tofauti za kisiasa kati ya kambi mbili, kila mmoja akitaka kumtii kiongozi wake wa kisiasa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Jumla ya wabunge 247 walikuwepo ndani ya bunge, wakati wengine 55 ambao hawakujitokeza walijiandikisha kushiriki kura kupitia mtandao. Kikatiba ni wabunge 175 tu walihitajika kuunga mkono mchakato huo ili uendelee katika hatua itakayofuata. Na kwenye spoti, Manchester United waliweza kufika fainali baada ya kushinda kwa ujumla wa mabao 8 dhidi ya AS Roma ambao walikusanya mabao 5. Ingawa mechi ya jana ilibebwa na timu ya Roma, United waliweza kufuzu kulingana na sheria za kijumla. Waliolenga neti katika mechi hiyo walikuwa Edin Dzeko na Bryan Cristante, huku Edinson Cavani wa United aliweza kufunga mabao mawili. Hivi punde beki wa pembeni katika timu ya United Alex Telles aliweza kujifunga na kukipa kikosi cha Roma uongozi. Hatimaye Kenya imeteuliwa kuwa nchi itakayowakilisha michezo ya dunia ya riadha kiwango kisichopita miaka 20 mwezi Agosti. Michezo hiyo itafanyika katika kaunti ya Nairobi tarehe 17 mpaka tarehe 22, huku michezo hiyo ikipeperushwa moja kwa moja kupitia runinga. Hizi ni habari za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga.